Njooni sasa, mziki umetimia. Bado vurugu za usajili zinaendelea na klabu kongwe za Simba na Yanga ndio zinazoangaliwa kwa hivi sasa kutokana na kila moja kumvizia mwenzake kuhakikisha inafanya usajili mkubwa utakao kuwa gumzo katika msimu ujao. Simba wenyewe juzi kupitia mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa timu hiyo Try Again alitangaza kufanya usajili wa mchezaji mmoja mkubwa kimataifa hivi karibuni kabla usajili kufungwa. Yanga nao kupitia mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ya timu hiyo Ally Kamwe ametangaza surprise kwa mashabiki hao kuwa yuko kiungo mkabaji namba 6 anakuja kufunga usajili ambaye ni mkubwa na gumzo. Wakati usajili unaendelea, Yanga tayari imetangaza wachezaji watatu wapya watakao kuja kuimarisha kikosi hicho kuelekea msimu ujao, ambapo kati ya hao yuko Jonas Mkude na Nickson Kibabage. Hawa ni wazawa na wa kimataifa ni Gift Fred raia Uganda. Tunafahamu kama mambo yataenda sawa, kuna nyota wengine wawili wa kimataifa ambao watawatangaza hivi karibuni, akiwemo beki wa kulia wa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast Yao Kouassi ATTOHOULA na winga Maxi Nzengeli kutoka DR Congo. Usajili huo unakwenda kuongeza ushindi mkubwa wa namba katika kikosi hicho cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu mpya wa timu hiyo Mwargentina Miguel Gamondi, ambaye ana kibarua kigumu cha kupanga kikosi kutokana na upana kikosi ambao upo hivi. Golini, kipa raia Malawi Diarra ambaye ndio kipa bora kombe la shirikisho Afrika na ligi kuu bara tayari amejihakikishia namba katika kikosi hicho kutokana na ubora ambao umeonyesha misimu miwili mfululizo iliyopita. Licha ubora huo, Diarra na kibarua kigumu mbele ya makipa Metacha Mnata ambaye yuko katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars na Mshery ambaye ametoka kupona majeraha yake ya goti aliyopata msimu uliopita. Beki wa kulia yuko Shaban Juma ambaye ni raia DR Congo. Licha ya kutaja kuwa anaachwa katika msimu ujao, lakini bado anahesabika ni mchezaji wa Yanga kwa kuwa na mkataba mwaka mmoja. Kama akibaki, ana kibarua kigumu cha kupambania katika kikosi msimu ujao, kwani mabosi wa Yanga wanapambania kuipata saini ya Attohoula. Beki wa kushoto kuna kibarua kigumu katika kumpata beki mmoja atakayekuwa anaanza katika kikosi cha kwanza. Yupo Kibwana Shomari ambaye yeye mzuri katika kukaba na kushambulia kidogo, lakini yupo Mkongomani Joyce Lomalisa ambaye ni mzuri katika kushambulia na mzuri katika kupiga krosi, kumwaga maji zinazofika kwa wachezaji wa Yanga. Beki wa kati patachimbika hapa. Hiyo ni baada ya ujio wa beki wa kati Gift ambaye ni mzuri katika kuokoa, kupunguza hatari golini, lakini ni mzuri katika kupiga mpira faulo nje ya 18. Gift ambaye ametambulishwa hivi karibuni ana kibarua kigumu cha kupambania namba mbele, anaodha Bakari Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Kiungo mkabaji ni namba 6. Achana na ushindani, ni nafasi ambayo ina viungo wengi bora watakaoleta ushindani katika msimu ujao, na hiyo ni kutokana na ujio wa Jonas Mkude aliyetambulishwa juzi. Tayari yuko Khalid Aucho, Zawadi Mauya, Yannick Bangala na Zongrana ambaye anatajwa kuwepo katika mazungumzo ya mwisho na Yanga, hivi sasa anasubiri kutangazwa pekee. Uwinga kulia, Mkongomani Jesus Moloko ndiye aliyejihakikishia nafasi kubwa kucheza katika kikosi cha kwanza. Maxi ambaye ametambulishwa jana ni raia DR Congo, ana kibarua kigumu cha kupambania namba mbele ya Moloko ambaye ameongeza mkataba mwishoni mwa msimu uliopita. Kiungo mchezeshaji, hapa kuna vita kubwa namba ya wazawa ambao wanajuana, waliwahi kukutana akiwa Azam FC, hivi sasa ambao ni Sure Boy na Mudathiri. Striker namba 9, japokuwa kumekuwa na taarifa za kuwa njiani kuondoka mshambuliaji Mkongomani Fiston Mayele anaingia kwenye kikosi hiki kutokana na Yanga kutothibitisha hadi sasa kuondoka kwake, ambapo atakuwa akipishana na mzawa Clement Mzize. Kama Mayele akiuzwa, basi lazima atashushwa striker mwingine wa kimataifa. Kiungo mshambuliaji.
Mzambia Kennedy Musonda ndiye atakayeongoza timu hiyo katika nafasi hiyo katika msimu ujao. Kama mpinzani wake atakuwa Aziz Ki, lakini itategemea na aina mfumo ambao kocha atautumia katika timu. Kama atatumia mfumo wa kujilinda zaidi kuanzia golini kwa wapinzani, basi atakutana na upinzani kutoka kwa Mudathiri na Shwaboy wenye uwezo wa kucheza nafasi hiyo. Winga kushoto yupo Dennis Nkane atakayeiongoza timu hiyo pamoja na Faridi Musa ambao hawataki kubweteka, kwani yupo Kibabage aliyetambulishwa hivi karibuni katika kikosi cha Yanga. Kibabage ana uwezo mkubwa wa kucheza nafasi zaidi ya moja, beki wa kushoto na winga wa kushoto, hivyo hapo kuna ushindani mkubwa na.